Yes, welcome SeNkoLink. Leo tunakuja kuelezea video hii inahusiana na tahasusi mpya za kidato cha tano, vigezo vyake na kada zake. Yaani tuseme ukisoma hizi combination au tahasusi hizi mpya, unao uwezo wa kusoma kozi zipi kwa level ya chuo. Kama mara yako ya kwanza na tazama chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kozi zipo nyingi, na hii PDF ya kozi inapatikana kwenye website ya TAMISEMI, lakini pia kwenye website ya www.senkolink.com tumeiweka hapa. Ina kombi 88 kutoka zile ambazo walisema ni 65, hapa ziko 88. Kwa hapa kuna combination na vigezo. Vigezo tulishaonyesha katika video iliyopita, kwa unaweza uka search hapo video iliyopita ambayo tunasema ni combination mpya na vigezo vyake. Video ipo, tushaelezea combination zote mpya na vigezo vyake, lakini leo tunakuja tunaangalia combination mpya au tahasusi mpya na zile za zamani na kada zake, yani utasoma nini ukisomea kozi fulani kwa level ya chuo. Tunaanza kwanza HGK. Hapa sasa ipo kwa Kiswahili tu, ambapo tunasema kwa Kiswahili lugha yote tunaelewa, lakini kuna kozi nyingine hapa ngumu kwa lugha ya Kiswahili ni kuzielewa, lakini unaweza ukazibadilisha zikawa kwa Kiingereza ukajua ni nini. Ukisoma HGK unaweza kusoma ualimu, archaeology, uandishi wa habari, rasilimali watu, human resource management, usimamizi wa majengo na ardhi, ugavi, ukutubi, utunza kumbukumbu, rekodi ya archives and management, utawala wa sheria, sayansi ya siasa, sayansi diplomatic, diplomasia, sociology. Ili uweze kupata hizo kozi lazima wawe wamefaulu masomo yote kwenye tahasusi. History HGL au amefaulu masomo yote katika tahasusi, anaweza kusoma ualimu, kalimani, uandishi wa habari, ugavi na kozi nyingi nyingi tu. Haya, kwa hapo tu zipo za kutosha, nitakuwa nashusha kidogo kidogo. Hizi kozi mpya nazo nasoma vitu ni vile vile kwa tahasusi kipengele B, tahasusi za lugha. Tahasusi za lugha tunasoma vile vile tu, hamna ambavyo vilivyobadilika hapa. Labda Kiswahili, Arabic na French, walimu, kalimani, sheria, uandishi wa habari, rasilimali watu na kadhalika. Hapo nakuwa napitisha kidogo kidogo, nakuwa ili kila mtu aone. Business study, English na French, walimu, kalimani, sheria, uhandisi, rasilimali watu, utawala, ugavi, sayansi. Kwa almost vitu vinajirudia rudia vile vile, lakini katika business study hapa ndio unaweza kusoma walimu, uchumi, unaweza kusoma walimu, uchumi, walimu, uchumi, uthamini majengo, uandishi wa habari, uhusiano, public relation, unaweza kusoma. Haya, ukisoma economics, geography na hesabu, unaweza kusoma walimu, uchumi, upimaji ardhi, urubani, usanifu majengo, kandarasi majengo, architecture, unaweza kusoma ugavi, mipango, archaeology, uandishi wa habari, unaweza kusoma kozi nyingi. Lakini ukisoma economics, computer science na mathematics, unasoma walimu, uchumi, tehama, uhasibu, banking and finance, quality surveyor na kadhalika. Business study, accountancy, hizo hapo kozi hizo. Hizi kozi mpya nasoma combination mpya, kozi zake ni kozi ni zile zile, kwa sababu pia taasisi ya sayansi hapa ukisoma PCM unaweza kusoma walimu, uandishi, uhandisi, ufamasia, urubani, uchumi, uhasibu, upimaji ardhi, usanifu majengo, Kadiriaji majengo, ugavi, teknolojia ya maabara unaweza kusoma. Mipango, thamini majengo, ardhi, takwimu. Wengi wanapenda kusoma uhandisi tu hao. Civil engineering mfano au plumbing engineering na kadhalika. Kusoma PCB, uhandisi, udaktari, uuguzi, ufamasia, teknolojia ya maabara, urubani, soma zote hizo. Ukisoma PGM, ualimu, uhandisi, urubani, geology, masuala ya miamba, unajimu, utabiri wa hali ya hewa, uchumi, takwimu, uhasibu, upimaji ardhi, usanifu majengo na kadhalika. Hii hapa PMC masuala ya tehama hapo. CBR, kilimo, uhandisi, udaktari wa mifugo, nasema veterani au animal science, teknolojia ya maabara, rasilimali watu hiyo. Ukisoma CBN unasoma ualimu, afya, teknolojia ya maabara, chakula na lishe na kadhalika, ambapo inabidi umefaulu chemistry, biology, yaani umefaulu chemistry, biology na food nutrition au food and human nutrition au food and nutrition. Haya, CBG naona mimi hao ambao watu wengi wanaamini hii combination imefutwa, ipo bado ipo, inaendelea kutamba. Hapa amefaulu masomo yote kwenye tahasusi yake. Anaweza kusoma ualimu, teknolojia ya maabara, anaweza inasema laboratory technology, sayansi ya aqua na teknolojia ya uvuvi ambayo tunasema aquaculture, usanifu majengo, kadiri ya majengo na kadhalika. Lakini anayesoma ABEI anaweza akasoma haya watu wa music yao. Hizi nitakuwa nazipitisha tu hapa, mnaziona hizi combination mpya. Amefaulu masomo yote kwenye tahasusi. Kwa nakuwekea slash, kwa mfano hapa kwenye Kiswahili, hii fasihi ya Kiswahili, Kichina na music. Yaani hao wamefaulu fasihi ya Kiswahili au Kiswahili, English, yaani hao wamefaulu fasihi ya Kiswahili au Kiswahili katika masomo mawili moja, na Kiingereza na music. Haya, hizo hapo tunapita. Kwenye tahasusi za michezo ambao tunasema BNS. Kwa mfano kama mwaka jana watu wengi walipangiwa BNS wanafunzi. Ambapo hapa anasema wewe umefaulu somo la biology au kama unasoma food and human nutrition shuleni kwako huko na sport au physical education. Masomo mawili tu hapo wanakuchukua. Hapo unasoma ualimu, michezo, afya, chakula na lishe, utawala, sheria, sayansi ya siasa, diplomasia, sociology. Hizi zingine sport, Arabic, zipo nyingi. Nitawekea linki hapo chini ya kupakua hii document ambapo tumeweka kwenye website yetu. Na kwa mara yako, kama mara yako ya kwanza kutazama video hii au channel hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ukifanya hivyo na tuongezea sisi nguvu ya kupakia video mbalimbali. Kwa kama tunavyoona combination nyingi zote ualimu upo, unasoma. Kama unahitaji kusoma ualimu, haya. Hiyo kwenye taasisi za dini hizo hapo hizo ambayo ni IHG, masomo yote hiyo hapo, uhandisi, falsafa, tawala, archaeology anasoma miamba hiyo. Na archaeology sio miamba, historia sijui. So, masuala ya kale kwenye historia, archaeology historia, kuna geology ndio miamba. Kweli. Hizo za dini hizo. Kwa mpaka hapo taasisi za utalii ambayo tunasema geography, tourism na Kiswahili, GTK. Hizi zingine naona zimeongezwa hizi. Kwa huku ndo wameziongeza huko. Ambao tunasema sana sana ni wale wanaosoma Kiswahili, tourism na hiyo. Tourism wazee somo ndo unapata hizi huku hizi. Sasa hizi kwa shule, kwa level yetu, kwa shule zetu sisi huku sidhani kama tutasoma hizi. Kana labda wamelenga sehemu nyingine. Kwa hizi hapa ndo Tahasusi mpya na vigezo vyake. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Video nyingi na nzuri zinakuja. Stay tuned. Hala.